Lakini hatimaye akajua hapa kuna pesa. Hii ni simulizi ya mhadhiri wa uhandisi katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta, Ephraim Warutere, ambaye amezamia kilimo cha strawberry na kuuza mazao yake hadi Ulaya.
Because this will be one row.
Ephraim Warutere hakuwahi kujua atakuwa mkulima wa stroberi, ila kwa mpigo siku moja aliponunua stroberi ndipo aliona kuna soko kubwa ya zao hili na kwamba ni rahisi kufanya. Anafanya hii kazi kama uraibu ila imetokea kuwa biashara kwake. Ni mhadhiri wa uhandisi wa umeme katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha JKUAT.
We have different varieties of strawberries, but specifically the one that is most popular in Kenya because it is high yielding and it has also sweet fruits. It is the Chandra variety. That is what we have grown here.
Matunda ya stroberi yana matumizi mbalimbali kulingana na uhitaji wa mtumiaji, jamii na maeneo. Miongoni mwa matumizi hayo ni pamoja na kuliwa kama tunda, kutia ladha katika aina mbalimbali za vyakula, vinywaji, kuweka rangi, harufu na nakshi katika vipodozi, kutengeneza marashi na kadhalika. Stroberi inapooteshwa kwenye greenhouse hutoa mavuno mengi na yenye ubora.
You can do the strawberry farming even with very limited space. You can either plant strawberries directly on the ground as we have done here. Also, you can plant them on containers. So even if you don't have such a parcel, piece of land, even at your backyard or even in your veranda, you can still be able to grow strawberries.
Zao la stroberi huchukua muda mfupi sana kustawi na wakati mwingine huchukua mwezi mmoja kukomaa tangu kupandwa. Ikitegemea na spishi yake na miti ya stroberi ikidumu kwa miaka 3 mtawalia kabla ya kuzeeka na kufa.
Asante. Many fruiting seasons. Of course, the beauty of it is that it is a plant that will make you start putting money in your pocket within a very short period, because we are talking about 3 months.
Akishavuna kwa makini, mkulima huhitajika kupanga na kuchagua mazao ya stroberi vyema. Zao hili huharibika haraka kwani hukaa kati ya siku 4 na 5 katika jokofu ya kawaida.
Many of those who use them locally, especially for the industry, they import because of the small volumes that are produced locally. So, of course, importation costs are higher than if the product is sourced locally. So it means that if you are able to produce in large volumes, those companies that import for their products will prefer the local berries.
Mbali na kuuza matunda ya stroberi katika viwanda nchini na kimataifa, pale nyumbani unaweza kuongeza dhamani katika mazao yako ima kibiashara ama matumizi ya nyumbani. Watoto wa mkulima Ephraim Warutere wanaongeza dhamani kwenye stroberi na kuunda bidhaa kama vile sharubati ya maziwa na jam ipakwayo.